Hodi.
Karibu. Karibu mko sana.
Asante mzee. Shikamoo.
Ah, karibu sana.
Baba yako.
Kiti ndio kipo ndani basi chukua hata ile ndoo.
Mimi nafanya hata kwenye ndoo.
Hapa chukua mimi nikalie ndoo.
Hapana mzee.
Eh?
Ambiwa kaa tu mzee.
Haya.
Kaa tu mzee.
Sawa. Karibu bwana, tupo hapo.
Asante mzee.
Tumetoka shamba hapa sasa hivi. Nataka kwenda zangu na miti kielezo hapo baskeli bwana, naona kama inanisumbua sumbua.
Ah, kutembea tembea kielezo.
Eh, kielezo kwa mara moja na shida zangu na jamaa yangu hapo.
Mzee, habari za shamba?
Ah, salama tu, habari za nyumbani?
Sisi tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Leo bwana, leo sijaenda shamba mzee, miguu inaniuma. Hii juzi nimepandisha mlima huko, sasa miguu inaniuma huko kwenye mapaja huko, nimeshindwa kwenda shamba, naomba nibaki. Alafu kuzingatia kazi zetu za kutumia nguvu hizi, nisema nisingeenda kuumia.
Hiyo ni kawaida. Sasa umechukua mazoezi, unajua kupandisha milima bwana, kuchoka. Na kama hujafanya fanya mazoezi unajua unachoka sana.
Kweli.
Vipi nyumbani lakini salama?
Nyumbani salama.
Mwenzako hajambo?
Hajambo. Sema tu kuna changamoto moja ambayo imenileta hapa. Inahusiana na mke wangu.
Anaumwa?
Hapana, haumwi. Ila tu kwamba siku hizi mke wangu amebadilika sana. Yaani anatumia simu kuanzia asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku. Yuko busy sana, unamsikia tap tap na kushare, tap tap hata usiku wa manane umelala, tap tap na kushare, tap tap na kushare. Alafu ukimuuliza haya yana maana gani, anashindwa kunieleza. Lakini sasa mzee, kibaya zaidi, juzi mimi alikuja bosi wangu pale nyumbani katika kazi zetu za miraba huko za mashambani. Sasa nikamwambia, nikamwelekeza mpikie chakula.
Ndio.
Kapika chakula lakini bado anachezea simu. Matokeo yake ni kwamba amechukua sabuni ya unga, ameweka kwenye mboga baada ya kuchukua chumvi. Ikapelekea mpaka bosi wangu kaondoka pale nyumbani hata kula hajala, nimeshindwa hata kumwambia. Yaani amenitia aibu kweli kweli mzee. Alafu namuelekeza matumizi ya simu, tumia simu yako vizuri, lakini bado mimi anashindwa kunielewa. Shida ni nini yani mke wangu?
Tatizo hilo limeanza lini?
Ah, sasa hivi lina kama wiki mbili sasa hivi nafikiri wiki mbili.
Sasa hebu nataka nikuulize jambo moja eh? Wewe yule binti ulivyomchukua hapa alikuwa na simu?
Hapana.
Hana simu. Nilivyokufungisha ndoa nilikwambiaje? Sababu yule binti hapa anapika, anafua, kila kitu anafanya hapa nyumbani. Na siku ambaye nimekuozesha yule binti, nimekwambia umemuona huyo, hana cha simu, hana cha saa, hana cha pete sijui mikononi. Umeona bwana? Kwa hiyo huyo ndo nakukabidhi. Sasa wewe umefika kule umeanza kwenda kumnunulia simu litambo hilo lenyewe mnaita litambo sijui. Yeye mke wangu na mimi nawe na litambo hilo. Sasa leo umemfundisha maasi mabaya. Mimi nilifikiri kuja kwako hapa bwana mzee, mimi nimekuja directing moja kwa moja kwangu mimi mwenyewe. Basi kwenda kwa msenga kwa bwana mke wangu mimi kanyima unyumba. Hapo ningekusikiliza. Lakini hayo mnayoyafanya nyinyi, hayo umeenda kumfundisha wewe. Hayo umemfundisha wewe. Sasa kama umemfundisha wewe, manake yeye afanyeje sasa? Yaani mwenye ndoa wako wewe ndo naye anaufuata. Si umemnunulia simu? Mnakaa mna chat, sijui kuangalia mipira, sijui kufanya nini kwenye mitambo yenu hiyo. Kasumba unayo mwenyewe ndio uliomfundisha. Mnaenda kwenye vigodoro huko. Mimi taarifa ninazo. Bwana saizi wale watu wa jinsi walivyopendana saizi kwenye miziki wote, kwenye vigodoro wote, kwenye mipira huko sijui kuchati sijui nini. Sasa hayo wewe ndio umeyafundisha. Sasa leo unakuja hapa, mzee, mimi nimekuja hapa. Halo, huo ujinga wenu mimi siutaki. Tena siutaki kabisa. Na usirudie tena siku nyingine kuniletea ujinga kama huo. Uogovu umeufuga mwenyewe, hilo mimi sikusikilizi. Kuanzia na sasa sitaki kuniletea ujinga wako kama huo. Mimi niletea ujinga hapa manake bwana mimi kaninyima unyumba. Yaani kwenye kunyima unyumba manake ndio nimekula pesa mimi kwa kazi hiyo. Si tu huyo kuja hapa mimi simu sijui nimnunulia simu chati chati. Sasa chati simu si umemnunulia mwenyewe. Hebu nendeni zenu upuuzi wako. Sawa?
Nenda kesho mlete na mwenzako hapa, alafu nije na nyinyi nani nimsikilize na yeye. Maana naweza nikakusikiliza wewe, mimi nimeamua kukuambia.